الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ورسول رب العالمين نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Maashara az-zumala, leo ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe 26 mwezi wa Safar mwaka wa 1448, sawasawa na tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa 2026. Akunu ma'akum bi'auni Allahi azza wa jalla bihadha alkitab alazim. Tutakuwa pamoja na kuwa ni wenye kukumbushana yale yaliyomo katika hii risala ya al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab An-Najdi alayhi rahmatullah, risala ambayo kwamba maruf na mashuhur kwa jina la al-usul al-thalatha, na itakuja khilafi ya maulama kuhusiana na jina ya risala kama hii, kwamba kuna wengine wamesema ismu hadhihi risala tusamma bil-usul al-thalatha, wa ba'dhum qal thalathatu al-usul. Baadhi ya wanawazuoni wasema jina lake ni usulu thalatha, na wengine wasema jina lake ni thalathatul usul. Wal amru fi dhalika sahlun kama sayati insha Allahu ta'ala. Ndugu zanguni walimu wenzangu, hafidhakumullah, ma'rifatu at-tauhid amrun wajibun ala kulli muslimin wa muslimah, wa hadha biittifaqi al-ulama kama naqalahu al-Imam Ibn Abd al-Barr alayhi rahmatullah. Muislamu yoyote kujifunza tauhid na kujifunza yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na ibada na yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni jambo la lazima, si kwamba ni wajib kwa baadhi ya wanadamu na si wajib kwa baadhi ya wanadamu wengine. Fa baina aidina risalatun adhima wa hiya min awail الرسائل التي تدرس وتدرس في هذا الفن. Mbele yetu ni risala miongoni mwa rasail za mwanzo kabisa katika hii fani ya tauhid, ambaye anaanza kusoma tauhid fayanbaghi alayhi an yamurra bihadhihi الرسالة العظيمة. وقبل ما نبدأ, kwa ufupi kabisa, musannifu hadhihi الرسالة ni al-Imam Muhammad ibn Abd al-Wahhab An-Najdi alayhi rahmatullah. Al-Imam kama huyu alizaliwa mwaka wa 1115 Hijiria katika mji unaoitwa Al-Uyayna na kufariki alayhi rahmatullah mwaka wa 1206. Jambo lingine ni ismu hadhihi ar-risala, jina la risala kama hii ambayo twaianza leo biauni llahi wa tawfiqihi subhanahu wa ta'ala. Fahunaka qawlani lilulama, kuna kauli mbili za maulama. Alqawlu alawwal qalu anna hadhihi arrisala ismuha thalathatu al-usul. Kuna baadhi ya maulama ambao ni wanafunzi wa al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab An-Najdi alayhi rahmatullah, qalu, wamesema ya kwamba jina la hii risala Na jina la kitabu kama hiki ni Al-Usul Al-Thalatha, au madha qulna? Thalathat Al-Usul. Wakasema ama Al-Usul Al-Thalatha ni risala nyingine iliyoandikwa na Al-Imam Muhammad rahimahullah akiwalenga watoto wadogo, akaiita Al-Usul Al-Thalatha, ambayo leo hii yaitwa nini? Ta'limu Sibyan At-Tauhid. Pale ndani kuna masail matatu: man rabbuka, man nabiyuka, wa ma dinuka. Ama hii risala tunayoisoma, qalu hadhihi ar-risala tusamma bi thalathati al-usul. القول الثاني كذلك يعتبر هذا القول من أقوال تلاميذ الإمام النجدي عليه رحمة الله، ومسمى لا، هذه الرسالة تسمى الأصول الثلاثة. هي رسالة تكيسوما يعيتوا الأصول الثلاثة. طيب، na ile risala nyingine ambayo leo hii yafahamika kwa jina Ta'limu Sibyan At-Tauhid, qalu أن المصنف رحمه الله كان يكتب هذه الرسالة مرات كثيرة. Kwa hiyo mara nyingine alikuwa akifupisha akiwapatia watu wa kijiji fulani, wa hakadha. Wa al-amru fi hadha sahal, al-amru fi hadha sahal, سواء قلنا بأن اسم هذه الرسالة ثلاثة الأصول أو الأصول الثلاثة، فالأمر في ذلك واسع. قال المصنف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. الأولى العلم، وهو معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. الثانية العمل به. الثالثة الدعوة إليه. الرابعة الصبر على الأذى فيه. Ameanza المصنف رحمه الله risala yake hii kwa kusema bismillahi arrahmani rrahim. I'lam rahimakallah, soma na ujue na ujifunze, Allah akurehemu, ya kwamba ni wajib juu yetu sote kusoma masail manne. Masala ya kwanza ni alilm, kusoma ilmu. Ilmu aliyoikusudia al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab ni mambo matatu: kumjua Allah, kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuijua dini yake kwa dalili. Kadhalika baada ya kusoma kuifanyia kazi hii ilmu, na jambo la tatu kuilingania hii ilmu, na jambo la nne kuwa na subra juu ya maudhia utakayoyapata katika njia ya kuilingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika kuwa na subra katika barabara ya kutafuta ilmu, na kadhalika kuwa na subra katika kuifanyia kazi ile ilmu. Wazi? Idhan nuid. Qala bismillahir rahmanir rahim. Ibtadaa al-musannif rahimahullah, ameanza al-Imam Muhammad rahimahullah risala kama hii, na wanawazuoni wengine ambao huanza kadhalika vitabu vyao na rasail zao kwa kuandika bismillahir rahmanir rahim, huwa liumurin thalatha, ni kwa ajili ya mambo matatu. Jambo la kwanza lililowapelekea maulama kuanza vitabu vyao na kusema bismillah au kuandika bismillahir rahmanir rahim, iqtidaan bikitabillahi azza wa jal, ni kwa ajili ya kuiga kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Falquran mabduun bisurati al-Fatiha, Qur'ani imeanzwa na suratul Fatiha. Wa hadhihi suratu mabdu'atun bimadha? Bilbasmala. Qala rabbuna jalla wa ala bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Hadha al-amru al-awwal.
Al-amru thani iqtidaan bisunnati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama alfi'liya. Wameanza vitabu vyao kwa bismillahir rahmanir rahim kwa ajili ya kuiga sunna za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lianna nabiyana alayhi salatu wassalam kana yabtadi'u rasailahu allati yursiluha ila almuluk da'watan ila dini llahi azza wa jalla, kana yabtadi'uha bilbasmala. Mtume alipokuwa akiandikiwa zile barua za kuwalingania wale wakubwa na wafalme wa kikafiri kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, zile barua zilikuwa zikianzwa na bismillahi arrahmani rrahim, kama fi sahihain min hadithi Almiswar ibn Makhrama, barua ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa yule kiongozi ambaye alikuwa akiitwa nani? Hiraql adhim ar-Rum. Qala bismillahir rahmanir rahim min Muhammad ibn Abdillah ila Hiraql adhim ar-Rum aslim taslam. Wadih. ويقول الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى كما في فتح الباري أنه تتبع رسائل النبي صلى الله عليه وسلم. Alifuatilia Alhafidh Ibn Hajar barua za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zilizokuwa zikiandikwa kwa ajili ya kuwalingania wale makafiri kuingia katika dini ya Kiislam. Qala, asema fawajadtuha kulluha au kullaha mabdua bilbasmala, zikawa barua hizo zote zimeanzwa na nini? Na bismillahir rahmanir rahim. Idhan assababu athani ikhwani fillah, limadha alulama yabtadi'una kutubahum wa rasailahum bilbasmala iqtidaan bisunnati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam alfi'liya. Jambo la tatu ni madha? Ni iqtidaan biamali alulama fi musannafatihim, ni kuiga kitendo cha maulama katika kutunga kwao vitabu vyao. Ma min alimin alladhi yuallifu kitaban au yaktubu risalatan illa wayabda'u bihadha alkitab au bihadhihi alrisala bimadha? Bilbasmala. Hakuna mwanachuoni ambaye anaandika kitabu chake au risala yake isipokuwa unaona anaanza na nini? Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadih ikhwani fillah. Idhan alulama ibtada'u kutubahum bilbasmala lihadhihi alumuri thalatha. Thumma yaqulu alulama ma alfaidatu fi dhalik, kuna faida gani Sheikh Musa kuanza maulama kuandika vitabu vyao na kuanza na basmala? Yaquluna liamrain ithnain, faida ni mbili. Alfaidatu alula atabarruk bibismillah, ni kutaka baraka kwa kuanza na jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kuanza na jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Walfaida athaniya ikhwani fillah hiya alisti'ana, kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msaada, liannahum yaqulun alba tadullu ala alisti'ana, ile herufi ya ba katika bismillah maanahu alisti'ana, ni kwamba wewe wamtaka Allah subhanahu wa ta'ala msaada. Thumma qala rahimahullah, kisha asema i'lam rahimakallah. Qawluhu i'lam huwa fi'lu amr ma'nahu ta'allam, jifunze ewe unayesikiliza na ewe unayesoma kitabu kama hiki alichokitunga al-Imam Muhammad alayhi rahmatullah. Qala i'lam rahimakallah. Wa hadhihi alkalima ma'ashira al-ahibba waz-zumala, yaqulu al-ulama annaha yu'ta biha liajli at-tarkiz wal-intibah. Yoyote anayeongea na wewe akakwambia i'lam, basi ujue iwakusudia kwako wewe utanabah na uwe na tarkiz, Upay attention katika yale maneno anayotaka kukwambia. Wazi? Kwa sababu yale yatakayosemwa ni mambo muhimu sana. Walihadha rabbuna jalla wa ala lamma arad an yukhbira nabiyahu Muhammadan alayhi salatu wassalam amran adhiman wa huwa amru at-tauhid, madha qala lah kama fi surat Muhammad, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Kwa hiyo hili neno latumika kutaka kumfahamisha yule anayekusikiliza ya kwamba kuna jambo muhimu wataka kumwelezea. Na wanawazuoni wa lugha wanasema ni makosa kutumia hili neno i'lam katika mambo ambayo kwamba hayana faida, ka qawli alqa'il i'lam anna hadhihi samma'a, hadha lahnun fi al-lughati al-arabiyya. Qala rahimaka Allah, jua na usome Allah subhanahu wa ta'ala akurehemu. Maana qawlihi rahimaka Allah ay ghafara Allahu lak ma taqaddama min dhunubik wa asamaka mimma sayati. Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe kutokamana na madhambi yaliyotangulia na akuhifadhi kutokamana na makosa yatakayokuja. Wazi? Wa hadha fihi ishara min ash-shaykh rahmatullahi ta'ala alayhi anna ad-da'i ila Allah wal muallim yanbaghi an yakuna rahiman, kwamba dai mlinganizi wa Kiislam atakaniwa awe mpole, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kumsifia mtume wake alayhi salatu wassalam, qala wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, illa rahma lilalamin. Wa hakadha, na vile vile mtume wetu alayhi salatu wassalam qal arrahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ard yarhamkum man fis samaa. Wa kama yaqulu al-allama الشنقيطي عليه رحمة الله صاحب أضواء البيان، أسيما أسيل يا دعوة يمتوم صلى الله عليه وآله وسلم imejengewa juu ya rahma. Hii ndiyo asli ya da'wa aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, anna da'watahu mabniya ala madha? Ala rahma. Wazi? Kisha inapokuja shida na ghadhabu inakuja pahala pake. Wazi? Lakin al-asla fi da'watihi madha? Huwa ar-rahma, kama qala rabbuna wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Qala annahu yajibu alaina. Sheikh hapa atakakufahamisha hukmu juu ya haya mambo manne atakayoyataja. Asema ni wajib juu yetu sisi kusoma haya mambo manne. Ikhwani fillah, kama ta'lamun hafidhakumullah, anna alwujuba ala qismain ithnain. Allah anapotuwajibishia sisi jambo au mtume wake alayhi salatu wassalam, ule uwajibu umegawanyika katika mafungu mawili. Kifungu cha kwanza alwajibu alaini, na kifungu cha pili ni alwajibu alkifai. Alwajibu alaini huwa alladhi yajibu ala kulli mukallafin biainihi, ni wajib juu ya kila Muislamu, ni wajib juu ya kila Muislamu, kama vile sala ni wajib juu ya kila mmoja wetu kusali. Huwezi ukasema Sheikh Musa kisha sali sala yake yatutosheleza sisi sote, la. Limadha? Lianna salata fardhu ainin ala jamii mukallaf. Wadih. Wa amma alqismu athani, kigawanyo cha pili cha uwajibu, huwa alwajibu alkifai, ni wajib yani ala alkifaya. Wa maana dhalika annahu yajibu ala alba'dhi duna alakhar. Wa yaqulu ba'dhu alulama annahu madha Ishaq, alwajibu alkifai idha amila bihi, ahsant, man yakfi saqata alithma an alakharin.
Baadhi ya Waislamu ambao kwamba watatosheleza lile jambo la uwajibu, basi sio wajib kwa Waislamu wengine. Sheikh Ibn Uthaymeen yaqul: التعريف الصحيح والدقيق أن نقول إذا قام به من يكفي. Lazima uongeze hili neno man yakfi, saqata al-ithma anil akharin, kama vile kuosha maiti na kama vile kusoma masomo mengine ambayo kwamba si wajib juu ya kila Muislam, kanahwi wasarf walbalagha ila ghairi dhalik min alulumi alala. Idha alimna dhalika hafidhakum Allah, fama huwa almuradu biqawli الشيخ أو فما هو المراد من قول الشيخ أنه يجب علينا؟ هل المراد الواجب العيني أم المراد الواجب الكفائي؟ Makusudio ya shekhe kusema ni wajib juu yetu sisi kusoma. Je, ni wajib Yusuf kwa kila mmoja wetu na kila Muislam au ni wajib kwa baadhi ya Waislamu pasina Waislamu wengine? Aljawab wa huwa الصحيح والراجح أن هذه المسائل الأربعة كما ستأتي هي واجبة على جميع المكلفين. Haya masail manne ni wajib juu ya kila Muislamu wa kiume na wa kike kuyasoma, kwa maana yoyote atakayezembea, yoyote atakayekuwa na tasahul kutoyasoma na kutoyafahamu haya masala manne, fahuwa athimun inda Allahi subhanahu wa ta'ala. Qala taallumu arba'i masail, masala manne kwa hiyo ni wajib alaina jami'an maashira almuslimin. Qala alula, masala ya kwanza alilmu, ni mwanadamu kusoma, ndugu zanguni wanafunzi wenzangu. Walilmu fi lughati alarabiyya, elimu katika lugha ya Kiarabu wasema maulama, ma'rifatu shay'i ala ma huwa alayhi, ma'rifatu shay ala ma huwa alayhi, ni kutambua jambo au kufahamu jambo juu ya lile jambo lilivyo. Ala sabili almithal, ana idha qultu lakum ma hadha, tasemaje Ishaq? Hadha kitab. Ma hadhihi? Hadhihi samaa. Kiwauliza hii nini, mtasema hiki ni kitabu, na hii nini? Hii ni spika. Fi lughati alarabia hadha yuqal ilm, ni kulitambua jambo na kulifahamu jambo kama lilivyo. Lakini utakapoambiwa ma hadhihi, mtu akasema hadhihi ainun, fahadha la yusamma ilman fi lugha, hadha jahl. Wadih? Haya ni miwani, wewe ukasema hilo ni jicho, fahadha laysa biilm fi lughati alarabiyya. Walilmu shar'an ikhwani fillah, yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, ma'rifatu shay'i bidalilihi, ni kulifahamu jambo kwa dalili yake. Wadih? Kulifahamu jambo kwa dalili yake. Mathalan, ana law qultu lak ma hukmu as-sala, wewe wajua sala annaha aqwal wa af'al muayyana muftataha bitakbir wa mukhtatama bitaslim, ni maneno na vitendo makhsus ambayo yanafunguliwa kwa nini? Kwa takbiratul ihram na kuhitimishwa kwa nini? Kwa salam. Faqulta as-sala, ukaiarifisha na ukaijua hii sala. Thumma qulta dalilu as-sala au dalilu wujubi as-sala qawluhu jalla wa ala wa aqimu as-sala. Hadha ilm, ma'rifatu shay bidalilihi. Wadih? ولكن الشيخ رحمة الله تعالى عليه هو عرف العلم باعتبار آخر فقال وهو معرفة الله, elimu ni wewe kumfahamu Allah, wa ma'rifatu nabiyihi, kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ma'rifatu dini lislam bil adilla, na kuijua na kuisoma dini ya Kiislamu kwa dalili. Wa fi hadha isharatun ila madha? Ila anna dinana mabniyun Ala dalil. Dinuna laysa kadini lyahud au kadini nasara. Dini yetu ni dini ya maandiko. Dini yetu ina mashiko, mashiko yake ni Quran na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala rabbuna jalla wa ala, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fateni yale mliyoteremshiwa kutoka kwa Mola wenu. Na tunteremshiwa nini? Quran wa sunna linabiyina alayhi salatu wassalam. Na haya yatakuja kwa ufafanuzi biidhnillahi azza wa jalla. Qala athaniya alamalu bih. Na yafahamika ndugu zanguni kwetu sisi, yani utukufu wa ilmu na uadhimu wa ilmu, kama fi qauli llahi azza wa jalla, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilm. Wa hakadha qala rabbuna jalla wa ala, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Na kadhalika miongoni mwa dalil zinazofahamisha utukufu wa ilmu ni kwamba Allah subhanahu amemwamrisha mtume wake aombe nyongeza ya nini? Ya ilmu. Wa qul rabbi zidni ilma. Wa hakadha qala nabiyuna alayhi salatu wassalam, man yuridi llahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Falilmu amruhu adhim ikhwani fillah. Fabadama yataallam alinsan, utakaposoma ukamjua Mola wako, ukajua maamrisho ya Mola wako na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukamfahamu mtume wako alayhi salatu wassalam na dini yako kwa mujibu wa Qur'an na sunna za mtume alayhi salatu wassalam. Qala athaniya, masala ya pili ambayo ni wajib kwetu sisi kuyatekeleza, alamalu bihi. Wa hadhihi hiya thamaratu alilmi ikhwani fillah, matunda ya ilmu. Na sisi twasoma ili tuifanyie kazi ilmu. Wewe ukiwa una nawaya zako nyinginezo na mambo yako mengine, hiyo ni shauri zako. Limadha tatlubu alilm? Ili ujisifu mbele ya wenzako, ili ufanye mijadala mbele ya wenzako. Hadha la laysa gharadhu alilm. Alilmu ikhwani fillah yutlabu liyu'mala bih. Muislamu huitafuta ile ilmu ili aifanyie kazi, ajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile ilmu aliyoitafuta. Walihadha undhuru ila salafi salih. Kwa nini walitafuta ilmu? Lian ya'malu bidhalika alilm ikhwani fillah, waliajli dhalik rafa'ahum Allah subhanahu wa ta'ala. Waladilla allati tadullu ala al'amal bihadha alilm kathira, dalili zinazofahamisha ya kwamba ni wajib kwa muislam kuifanyia kazi ile ilmu nyingi sana. Madha qala rabbuna jalla wa ala, illa alladhina amanu wa amilu salihat, wa hakadha ahadith kathira. Bali Mola wetu jalla wa ala katika kutuhimiza kuifanyia kazi ile ilmu aliwasema vibaya alyahud, akawafananisha wao na punda na kadhalika akawakasirikia. Limadha? Liannahum taallamu wa alimu wa arafu alhaqa walhuda walakin ma amilu bidhalika alhaq wa ma amilu bidhalika alhuda. Walisoma wakaijua haki, wakaisoma Taurat na kwamba Musa amekuja na uongofu, lakini natija yake nini? Hawakuifanyia kazi ile haki, hawakuufanyia kazi ule uongofu, bal anadu watamarradu watakabbaru ala alhuda alladhi jaa bihi Musa alayhi salatu wassalam. Ndiposa Allah jalla wa ala akawafananisha na nani? Na punda. Mathalu alladhina humilu at-taurah, yani alyahud, thumma lam yahmiluha kamathali alhimari yahmilu asfar. Sasa wewe umbeba ilmu mgongoni, ummahatu sita zote umezihifadhi, Uislamu wote uko hapo, Qur'ani umeihifadhi, ukajua na tafsiri yake na ahkam zake na mawaidha yaliyomo ndani ya Qur'an, lakini huitabikishi Qur'an.
Wala hutabikishi yaliyobebwa na Qur'an, huyafati maelezo aliyokuja nayo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fa anta mithla man iyadhan billah kalyahud, ni kama vile Yahud. Wadhih. Na Allah amewafananisha na nani? Na punda, waliyadhu billah. Kadhalika katika sala zetu, madha nad'u Allah azza wa jalla au bimadha nad'u rabbana jalla wa ala? Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim. Man hum almaghdubuna alayhim? Alyahud. Walikasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala liannahum ma amilu bihadha alilm, ma amilu bihadha alilm. Kwa hiyo Sheikh Musa, yoyote ambaye kwamba hataifanyia kazi hii ilmu atakuwa amejifananisha na nani? Na Mayahud. Walihadha yaqul Sufyan rahmatullahi ta'ala alayhi, madha qal? Man fasada min ulamaina fafihi shabahun bilyahud, man fasada min ulamaina fafihi shabahun bilyahud, waman fasada min ubadina fafihi shabahun binnasara. Yoyote aliyepotea katika maulama, bimaana amesoma ilmu lakini hakuifanyia kazi ile ilmu, huyu yuwafananishwa na nani? Na Mayahudi. Kwa sababu Mayahudi walijua haki, walikuwa na ilmu lakini hawakuifanyia kazi. Na yoyote atakayepotea katika wale maubad wanaopeleka ibada kwa Mola wao Jalla wa Ala, lakini kwa upotofu, kwa ujinga, hawa wanafananishwa na nani? Na an-Nasara. Limadha? Liannahum ya'buduna Allaha an jahlin la an ilm. Wadhih ikhwani fillah. Kwa hiyo kuifanyia kazi ilmu ni wajib. Ilmu gani? Ilmu ambayo kwamba ni wajib, kwa sababu alilmu qismani ithnan ikhwani fillah. Ilmu kadhalika imegawanyika sehemu mbili. Kuna elimu ambayo kwamba ni wajib ala jamii almukallafin an yataallamu hadha alilm, ilmu ambayo kwamba ni wajib kwa Waislamu wote ambao kwamba wamekalifishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ilmu tauhid, ilmu alaqida, ilmu alibadat, kusoma ilmu ya wudhu, ilmu ya sala, ahkamu siyam, kwa mfano biashara kusoma ahkamu almuamalat. Hadha alilmu wajib. Kwa hiyo makusudio kwamba kuifanyia kazi ilmu ni alilmu alwajib, na kuna ile ilmu nyingine ambayo kwamba ni alilmu bilmustahabbat. Wadhih? Fahadha laysa biwajib, hadha laysa biwajib. Qala athalithatu ad-da'watu ilayhi, masala ya tatu ambayo kwamba ni wajib juu yetu sisi kuyafanyia kazi ni ad-da'watu ilayhi. Umesoma, umemjua Allah subhanahu wa ta'ala, umeijua dini ya Allah tabaraka wa ta'ala, ukaifanyia kazi. Haya ni mambo yanayofungamana na nafsi yako. Kwa hiyo lazima jambo la tatu na masala ya tatu, hii kheri ambayo kwamba umeisoma na ukaifanyia kazi, ni wajibu juu yako uifanyaje? Uipeleke kwa ndugu yako Muislamu kwa kumlingania, na kadhalika asiyekuwa Muislamu kumlingania kheri kama hii. Ma hukmu hadha? Ma hukmu ad-da'wati ila Allah subhanahu wa ta'ala? Nini hukmu ya kulingania dini ya Allah jalla wa ala? Qawlan ithnani lilulama, qawli mbili za maulama. Qawli ya kwanza, qalu anna ad-da'wata ila dini Allah azza wa jalla wajibun ala kulli mukallaf, ni wajib Sheikh Musa, awe mwanadamu mjinga awe ansoma, yajibu alayhi an yuballigha dina Allah subhanahu wa ta'ala. Kila Muislamu aliyebalighi na kukalifishwa na Allah jalla wa ala, ni wajibu juu yake yeye kufanyaje? Kulingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dalil, qalu dalil qawlu Allah jalla wa ala, ud'u ila sabili rabbik bilhikma walmaw'izati alhasana. Wanasema hichi ni kitendo Cha kuamrisha. Mtume alayhi salatu wassalam ameamrishwa na Mola wake Jalla wa Ala na kuambiwa ud'u, lingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaqulu ulamauna rahmatullahi ta'ala alayhim anna al-amra linabiyina alayhi salatu wassalam huwa amrun liman? Liummatihi, huwa amrun liummati. Amri yoyote anayoamrishwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hiyo amri ni ya nani? Ni ya umma wake. Illa an yatiya ad-dalil fa yadulluna ala anna hadha al-amra khas binabiyina alayhi salatu wassalam, isipokuwa ije dalil itufahamishe sisi kwamba hili jambo ni khas kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Wa illa asili ya amri anapoamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ile amri inaenea kwa nani? Kwa umma wake. Hadhihi qaida usuliya, wadhih. Kwa hiyo hapa Mtume alayhi salatu wassalam yuamrishwa na Mola wake lingania. Kwa hiyo kadhalika ile amri yaenea kwetu sisi. Kadhalika hadithu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama inda al-Imam Muslim min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wa ardah, Mtume asemaje alayhi salatu wassalam? Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yoyote kati yenu. Wayaqulu ulamau lugha man min alfadhi alumum, neno man ni katika matamshi yanayoenea, bimaana yoyote kati yenu ambaye ansoma, ambaye hajasoma, akiona munkar afanyaje? Akataze. Wadhih ya Sheikh Musa? Tayib. Kauli ya pili kwamba kulingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wajibun ala alkifai, si wajib juu ya Waislamu wote, ni baadhi ya Waislamu wakitekeleza hili jukumu, wakitekeleza hii amri, basi ishawaangukia wale Waislamu wengineo. Wadhih. Wakatoa dalil kauli ya Allah tabaraka wa taala ya kwamba Allah amesema waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair, minkum yani ba'dhukum, miongoni mwenu, ila ghairi dhalika min aladilla. Walakin الصواب إخواني في الله والأقرب والراجح هو ما اختاره الإمام ابن القيم عليه رحمة الله، وهكذا الإمام ابن كثير عليه رحمة الله، والعلامة عبد الرحمن السعدي عليه رحمة الله. Kauli ambayo kwamba iko karibu na usawa ni kwamba kulingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala wajibun ala kulli muslim, ni wajib juu ya kila nani? Kila Muislamu. Bila shaka Sheikh Yusuf, kuna ishkal hapo, sivyo? Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Huyu ni mjinga, hana ilmu. Vipi utasema ni wajib kwake yeye kulingania dini ya Allah? Na Allah asema katika sura nyingine, liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun. Kilingania ukapoteza watu, utabeba madhambi yako na madhambi ya wale uliowapoteza. Hadha ishkal, alaysa kadhalik? Walakin al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah wa haulai al-ulama alladhina dhakarnahum qalu kullun yad'u ila dini Allahi azza wa jalla hasaba qudratihi wa istita'atihi. Kila mmoja wetu Sheikh Musa atalingania kwa kadri ya uwezo wake. Umemwona msichana mdogo yuwatukana, kuna mmoja wetu yuashindwa kumwambia kwamba kutukana ni haram, fanya adabu, situkane. Hal hadha yahtaji ila ilm? Unamwona mtoto mdogo yuko uchi akojoa barabarani, ama umewaona vijana Sheikh Yusuf wako barabarani Muadhin yasema hayya ala sala, hal tahtaj ila ilm wa ila Quran wa sunna? Waambie jamaa, yalla twendeni msikitini kuswali ni wajib. Mama nyumbani kwake amwangalia binti yake asikiliza nyimbo na anashid, ashindwa kumwambia kwamba nyimbo na anashid ni haramu. Idhan hadhihi da'wa ila Allah azza wa jalla. Una ilmu ya kusomesha watu, hadha yajibu alaik. Una ilmu ya kutoa muhadharat na kuweka durus na kutoa khutba, hadha wajibun alaik. Fakullun yad'u ila dini llahi azza wa jalla hasaba taqatihi wa qudratihi. Wadih? Hal zala al-ishkal? Hadha huwa ikhwani fillah. Thumma qala rahmatullahi ta'ala alayhi, wa bihadhihi almas'ala al-akhira nakhtim. Qala ar-rabi'a الصبر على الأذى في مسألة ya nne ni kusubiri juu ya maudhia. Ikhwani fillah, maudhia utakayoyapata katika barabara ya kutafuta ilmu, maudhia utakayoyapata katika kuifanyia kazi ile ilmu, na maudhia utakayoyapata katika kulingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan adh-dhamir as-sabru ala al-adha fihi yaudu ila madha? يعود إلى المسألة الأولى والثانية والثالثة. فنصبر على طلب العلم لأن طريق العلم شاق، وهكذا نصبر على العمل بهذا العلم. Lazima tusubiri katika njia ya kutafuta ilmu, kuifanyia kazi ilmu na kulingania nini dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. أكتفي بهذا القدر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وجزاكم الله خيرا.